Wajue watu. Nisikilize, katika dunia hakuna mtu anayekuja kwenye maisha yako bila sababu. Wanakuja kwa lengo moja kati ya haya mawili, kukupa furaha ama kuichukua. Na wanakuja katika maisha yako kwa malengo hayo wakiwa wanajua ama hawajui. Japo maisha ni lazima yaendelee kwenye kila hali, furaha ama huzuni. Mtu ama watu wakija kukupa furaha ni safi, kila mmoja anapenda hivyo. Unajua ni ngumu sana kupita salama katika mashambulizi ya watu unaowaamini na ni watu wako wa karibu sana. Zipo njia tatu za kukabiliana na watu wanaokushambulia. Moja, unagombana nao. Dawa ya moto ni moto. Mtu akikupiga kibao shavu la kushoto, unampiga ngumi na muoa jino. Mtu akija na kisu, unaenda na panga. Akija na panga, unaenda na bunduki. Hivyo ndivyo dunia ilivyo sasa. Lakini hii sio njia nzuri ya kudili na hao watu. Unajua, hatuhitaji dunia hivyo. Tunataka tuifanye dunia iwe mahala pazuri, mahala pa furaha na amani. Sio kila vita ni lazima upigane, nyingine unaziacha zinapita. Mara nyingine majibu mazuri ya kumjibu mpumbavu ni kukaa kimya. Achana nao. Namba mbili ni kudharau. Wewe huniwezi mimi, mimi sio saizi yako, hapo utapelea mbwa wewe. Huyu naye ona alivyo, na ndiyo maana haendelei kwa sababu ya hivi. Jamani, kila mmoja anajua kwamba wewe ni bora kupita wao, hivyo hautaki kuonyesha ama kutumia nguvu kujielezea, na pia usionyeshe kidharau kwa kiwango hiko, unakosea. Wewe unaweza kuwa na kila kitu, lakini ukahitaji msaada kutoka kwa mtu wa hali ya chini ya kawaida kabisa, kwa kuwa kwenye maisha tunategemeana. Kwa hiyo hata kama amekukwaza, usionyeshe dharau. Hebu ngoja kwanza. Unajua, ukinasa kwenye matope na gari, hauhitaji mtu mwenye pesa aje akutoe, bali watu wa kawaida ambao kwao matope sio uchafu, bali ni alama ya kuonyesha kuwa wamefanya kazi sana. Kuna muda pesa haiwezi kununua utu. Kuwa na utu hata kwenye sehemu ambazo ulipaswa kuzionyesha hasira zako. Unajua maisha ni kama pendulum bob, kila unachokifanya siku moja kitakurudia. Mtu akikufanyia ubaya, wewe ukamlipa wema, wewe sio mjinga, bali ni shujaa na jasiri, na siku moja utanishukuru. Hebu muulize mwanamke ambaye amepanga kwenda kumsema mwenzie, halafu akifika kule awe anaongea peke yake, mwenzie hamjibu. Mfate taratibu, halafu muulize, unajisikiaje unavyoongea peke yako na mwenzio hakujibu? Ukishauliza kimbia, usingoje jibu lake. Unajua dunia imejaa na makelele mengi sana. Sasa jitahidi sauti yako isiwe miongoni mwa makelele ya duniani. Sio mbaya kumdharau mtu anayekuja kugombana na wewe, lakini jitahidi usimuonyeshe. Namba tatu, jua ni kwa nini. Unajua mtu anaweza kukushambulia kwa sababu zifuatazo. Moja, labda amekuwa na siku mbaya, amevurugwa, anatafuta pa kutulizia hasira zake. Mbili, malezi. Wengine wameelewa vibaya, kwa hiyo ugomvi ni sehemu ya maisha yao. Na tatu, labda amelewa, kwa anashindwa kujizuia. Hizo ndo sababu kubwa, japokuwa zipo nyingi sana. Na ndiyo maana wakati nyinyi mnagombana, utasikia kina mama pembeni wanasema, maskini ya Mungu, Huyu jamaa hata sio mkorofi, si leo kimemkuta nini? Kujua huyo mtu siku yake haikuwa nzuri, alikuwa amevurugwa tu, lakini sio mtu wa ugomvi. Ama utasikia huyu jamaa mkorofi kweli, yani kila siku yeye ni ugomvi tu. Hapo kuna sababu nyingi, lakini mojawapo ni malezi. Labda aliteswa sana utotoni, ama kwao walikuwa wanagombana sana. Alafu kuna huyu jamaa pombe haziwezi, yaani akishakunywa tu ni mkorofi kweli, yani asipokunywa mpole. Kwenye kila vurugu ama ugomvi, ukiwa makini kuwasikiliza watu wa pembeni, utasikia miongoni mwa maneno hayo. Sikia, usiruhusu watu wakuumize. Sio mbaya kwenda kuishi porini na wanyama kama unahisi watu wanaokuzunguka hamuendani. Ila kuna jambo moja kubwa naomba nikuombe, na jitahidi kuwa na utu. Tenda wema kadri uwezavyo. Niamini mimi, wema, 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 wema hauozi. Siku moja wema utakurudia.